Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maana yake neno hilo ni kwa Kiarabu, kwa Kiswahili amani ya Mungu na rehema za Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe kwenu nyinyi Waislamu. Hiyo ndio maana ya tafsiri ya maneno hayo. Rehema na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watakaofuata sunna ya Mtume mpaka siku ya Kiyama. Nakili kwa moyo na kutamka kwa ulimi, Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume, Yesu Kristo Isa bin Maryam ni nabii, na hii ndio imani yangu mimi kama Muislamu. Kwa maneno hayo sina maana ya kumkwaza asiyekuwa Muislamu na yeye kupromoti itikadi na imani yake. Ndugu zangu wa Tanzania, ninayasema hayo kwa sababu nchi yangu ina amani. Nchi yangu tunaishi kwa kuvumiliana kiimani. Nchi yangu imeandaliwa katika misingi bora kabisa. Nchi zingine huwezi kutamka haya. Nenda Iraki ukayaseme, upate muda wa kusema haya. Hamna amani. Walioivuruga amani hiyo ya Iraki na imani ya Libya na amani ya Libya, wanatamani na sisi nchi yetu iwe kama Libya. Wallahi billahi, leo hii ukishuka leo hii Libya, Tripoli, ukishuka leo hii Baghdad ndani ya Iraq, mji wao mkuu pale Baghdad, utafikiri uko Mbagala. Leo ukishuka Baghdad utafikiri uko Mbagala. Kazi ya wazungu na watu wasiotutakia mema sisi na Waarabu. Ukishuka Tripoli utasema uko Manzese, uwanja wa fisi. Nchi iliyokuwa kama uko katika ufalme wa Mungu, ukiishi nchi ya asali na maziwa. Sasa msifikiri hayo yako kule tu, hata Afrika yatakuja. Niamisha Afrika, ndio maana Sudani imekuwa ni uwanja wa vita. Sasa leo nitagusa hili kidogo. Tunakwenda katika uchaguzi mdogo wa serikali ya mitaa. Serikali ya mitaa ina maana ni kuchagua viongozi watakaotuongoza katika mitaa. Baada hapo tutakuja kuchagua viongozi watakaotusemea katika majimbo na katika kata, ina maana madiwani na wabunge, na baadaye tutachagua muhimili mkuu wa nchi nzima ambaye ni rais. Sasa kabla tujaenda huko, nataka nizungumze hapa. Unajua kila jambo lina wakati na kila wakati una muda wake. Sasa baadhi ya watu wajinga, badala ya kutafakari ninayoyazungumza, wao kazi kunitukana, kunishambulia. Ni ujinga tu. Ujinga sio tusi, yaani ni kutokujua. Kuna mtu mmoja nilimkanya sana, inataka nirudie. Watanzania mtakuwa mnajiingiza kwenye matatizo kwa ujinga. Kuiondoa CCM sio kunitukana mimi au kumtukana kiongozi wa CCM. Ni wewe mpinzani kuwa mwadilifu, mkweli na mnyenyekevu kwa watu na kuwa mvumilivu. Yaani CCM haiwezi kaondoka au serikali hii kwa kumtukana Mwaipopo au kumtukana kada fulani. Wewe pambana kutoa elimu. Ni sawa na mimi nataka Mkristo awe Muislamu, eti nakana watukana Wakristo. Kwa akili yako watakuwa Waislamu? Yaani nikena watukana Wakristo kila wakisema wewe mshenzi fulani zako. Wewe kwa akili yako Mkristo anaweza kasilimu? Na ndio maana yale matukio yote ya kuchinja Wakristo, ya kuwafanyia mambo mabaya Wakristo, sisi Waislamu wenye akili timamu tunaojua thamani ya Uislamu tulipinga, tukasema sio Uislamu huo. Mnawatisha watu wasiingie katika dini. Sasa wapinzani, kuna mtu mmoja kanitukana sana kwenye mtandao. Mwingine anasema wewe kusoma nenda kwa Kishki akusomesha Kishki. Yaani anataka tengeneze mimi na Kishki tukosane. Mimi namheshimu sana Kishki, ni kiongozi wa kiroho, ni shekhe wangu, ni ndugu yangu katika imani. Hajawahi kuvunja heshima yangu hata siku moja, na siwezi kumvunjia heshima Kishki. Kaka yake Kishki ambaye ni Sharifu ni kiongozi anayeheshimika duniani na Tanzania, mpaka viongozi wa serikali wanamheshimu. Sasa mimi usifikiri ni mtu mjinga kwenda unanichonganisha na watu wema, watu wema ambao wamejiepusha na uhuni wa kidunia. Siwezi, sijui atanizika nani, atakayenisalia nani. Kwa hiyo watu wanaomtumikia Mungu usinichonganishe nao. Hata nikisimama kumshambulia Kishki, Mungu ameshampa elimu ya dini, ameshampa elimu ya kumjua Mungu. Kaka yake Mungu ameshampa elimu ya kumjua Mungu. Kama mtu anaweza akakusanya watu stadium zaidi ya 100,000, akamwita na rais na waziri mkuu, serikali ikamkubali kumtoa rais kuja kumsikiliza Sheikh Kishki na kaka yake, alafu mtu huyo mimi naweza nikaja nikamwanika hapa juani nikasema huyu mtu muovu mbaya, nitakuwa na akili? Nitakuwa sina akili. Kwa ndugu yangu, unapoongea na mimi usifikiri unaongea na galasa, unaongea na mtu mwenye vision kubwa. Sasa nakuja kwenye swala la uchaguzi wa mitaa, na kabla sijaenda huko nimalizie kipande kidogo. Kwa hiyo vijana wengi wa Kitanzania mtakuwa mnajiingiza kwenye matatizo ya kijinga bure. Hizi siasa zitakupotezeni muda, na kwa pieni, siasa zitakupotezeni muda. Sisi watu wa dini, sisi wahubiri wa dini tunakuelezeni haya kwa sababu tunayajua haya. Sikukatazi wewe kafu kuwa CCM, kuwa Chadema, kuwa wewe kuwa tu, lakini kuna kiwango ukifika, hebu jifikirie, hivi kweli ukaifie siasa? Eti kwa sababu fulani tu hakuchaguliwa kuwa sehemu fulani, wewe tayari kufa? Sasa nakurudisha nyuma miaka kama 5 iliyopita au 6, kulikuwa na uchaguzi wa urais na wabunge na madiwani. Jimbo la Kinondoni kuna mbunge na mhifadhi kwa jina wa Tanzania, tena wakiwemo Waislamu na Wakristo wakashirikiana, wakawa tayari hata kufa. Na nasikia kuna watu walikufa hapo Kinondoni. Wakati huo mimi ndio jimbo langu, kuna watu walikufa Kinondoni, wakapambana, wakawa tayari kufa, watu walikufa. Yule bwana akaingia Dodoma akaapa kwa kumfia mtu, watu walifia Ukawa na Kafu. Yule mbunge alikuwa Kafu kupitia Ukawa. Amekaa bungeni miaka 2 au mwaka mmoja na kitu, akageuka akasema, nimekaa nimefikiri, nimeona wanaoyasema wapinzani yote ni kazi bure, kazi wanayoifanya Dr. Magufuli kupitia CCM yuko sahihi. Yule bwana akaresign, akaukataa chama chake cha CUF, akarudi CCM, akagombea na akashinda. Ina maana wale wale waliomchagua huku na wao wakaona ni kweli yuko sahihi, wakaja wakamchagua na upande wa CCM. Wale wale wakaungana, waliopingana wakamchagua katika CCM wakashinda. Mbunge wa Temeke aliyepiganiwa na watu, damu zao zikamwagika, hakupigwa na CCM wala kulazimishwa kurudi, akarudi kwa hiari yake. Mbunge wa Ifakara ambaye sasa hivi ni mkuu wa wilaya, na kuelezeni mnavyopoteza nguvu zenu. Sasa mambo haya ndio sisi kina Mwaipopo tunakwambieni hivi, vijana mtakuwa watumwa wa watu baada ya kumtumikia Mungu na nchi yenu. Ni bora tu mtulie, mbaki CCM, mnaingia kwenye uadui na watu bure. Hata uchaguzi mdogo wa mitaa na kwa pieni, mtaingia uadui na watu bure. Hao mnaowapigania msifikiri ni watu hivyo kama mnavyofikiri nyinyi. Msifikiri ni watu kama hivyo mnavyofikiri nyinyi, sivyo walivyo. Watakuingizeni kwenye shida na matatizo ya bure. Hawapo kama jinsi mnavyofikiri, wala hawapo kwa ajili yenu nyinyi.
Wapo kwa ajili yao wao tu, ili wafanikishe ya kwao. Mtaitukana nchi bure, mtakufuru viongozi wenu wa serikali, wanakutumikieni, wanakuleteni madawa hospitali, rais halali anahangaika kukuhangaikieni, lakini bado nyinyi mnaona kwamba si mtu. Nakwambieni ukweli kabisa bila chenga, Watanzania badilikeni. Mtapoteza muda wenu kuwapigania watu ambao wanarudi tena wanasema tulikosea, kumbe huku ndiko. Ala. Sasa kumbe kama mliona CCM hawafai, nataja kwa jina ili watu muelewe, japo kwa mimi si mwanasiasa. Mwanzo mliwaaminisha watu kwamba CCM hawafai, leo mnarudi tena kuambia CCM wanafaa, kesho mnaambia hawafai. Amuoni kwamba nyinyi si watu wa kweli? Sasa ndio maana kina Mwaipopo tumeamua kutulia tu kueleza ukweli wa haya mambo. Kama ikifika serikali tukiona haifai, tutakwambia ni kweli haifai, lakini bado haujafika wakati wa kuiona serikali haifai. Bado serikali inafaa. Na kuelezeni ukweli kabisa, serikali ya Tanzania bado inafaa. Na mimi nakuombeni vijana, tembeeni kwanza. Sasa uchaguzi unaokuja huu, msijiingize kwenye shida na matatizo. Chagueni viongozi ambao wanayo serikali. Chagueni viongozi ambao wanayo serikali, wanaweza kukusemeni na kutatua matatizo yenu. Kama mtu tuelewa haya, mimi sina shida. Mimi sina shida, maisha yangu yataendelea. Nitaendelea kusema mimi ninayo passport kubwa. Labda nikuelezeni, mimi nikipita airport pale sisachiwi, sivui mkanda, mimi napita diplomatic, naweza nikapita na ninapita tu. Labda niwaelezeni, mimi ni kiongozi wa kiroho mkubwa tu, tena mkubwa kweli kweli. Anapopita baba askofu mimi napita, anapopita mufti mimi napita. Labda niwaambieni, mimi ni international preachers. Hii nchi hamjui vijana, hasa nyinyi mnaoitwa Gen Z. Mnaona Kenya huko sasa hivi, Gachagua makamu wa rais na rais walikuwa hivi, lakini leo hii watu waliomfia Gachagua, waliomfia Ruto, hivi wamekaa katika hali gani? Je, wangebaki na ile KANU yao toka zamani, yote yangetokea? Aibu hizi zingetokea? Kwa mimi napenda niyaseme haya kwa nia nzuri. Sasa nakwenda hili swala leo, jana leo nimeona kakaangu Tundu Lissu anahojiwa na BBC News Swahili. BBC Swahili anahojiwa, akasema hana imani na mahakama, hana imani na jeshi la polisi, hana imani na usalama wa taifa. Ni maneno yake Tundu Lissu kasema, sio mimi. Naomba mnisikize kwa makini. Tundu Lissu ni nguli wa sheria, siwezi kusema sio msomi. Nikisema sio msomi nitakuwa sina akili mimi. Tundu Lissu ni bingwa wa sheria, sheria anazijua. Lazima watu tuwape haki zao. Tundu Lissu ni msomi. Tundu Lissu ni msemaji mzuri, siwezi kupinga. Mimi sina chuki na Tundu Lissu, lakini kuna mambo mengine kama binadamu akubali kwamba na yeye anakosea. Kama binadamu ambayo hata mitume walifika sehemu walikosea, hata mitume walikosea, kuonesha wao sio miungu, ni binadamu, sio malaika, ni binadamu, kwa sababu sifa ya kukosea ni ya kila mwana wa Adamu. Asiyekosea ni Mwenyezi Mungu na malaika wake. Malaika wakosea kwa sababu hawana matamanio, hawana hisia. Tundu Lissu anayo matamanio, mimi ninayo matamanio, hata Papa wa Roma ana matamanio, Mufti wa Tanzania ana matamanio, Mufti wa Omani ana matamanio. Binadamu yoyote ana matamanio, ana kasoro ya kibinadamu.
Kwa nataka nieleze ni Tundu Lissu, kubali kaka yangu, unayo madhaifu yako. Sasa hayo madhaifu mimi kama binadamu ndio maana nayazungumza. Na ninakuhurumia sana kaka yangu. Kwanza ulipigwa risasi. Nakuhurumia kama binadamu, ni kweli ulipigwa risasi, ulionewa. Kwa sababu aliyekupiga risasi hana haki ya kutoa nafsi yako. Hana haki ya kutoa nafsi yako, wewe ni binadamu. Na kama mtu akuhurumii wewe kwa risasi ulizopigwa, sijui kama huyu mtu ni binadamu, hata kama anaingia msikitini au anaingia kanisani ni kazi bure tu. Lakini aliyekupiga ni nani? Sasa hapa ndo kidogo nataka unisikilize kakangu Tundu Lissu. Yawezekana hapa ndipo unaposhindwa kuwa muwazi na mkweli. Lakini sikulaumu wewe. Mimi najua masuala ya accident ile ni kama ajali. Mimi nilipopata ajali ya gari sikujitambua. Kwa sikujua kinachoendelea. Kwenye briefcase yangu kulikuwa na milioni 8 tulipoanguka kwenye gari. Kuna kijana aliniokolea zile hela. Na baada ya kupevuka hakujua ndani mna nini. Msaidizi wangu akaja nao briefcase mpaka hospitali kwa kijana mwaminifu. Nilipopata akili nikazikuta pesa zimo, nilimpa milioni 2. Nikamwambia chukua hii mdogo wangu. Wewe ni askari wangu kweli kweli, unafaa kuwa msaidizi wangu kunilinda. Nikasema wewe ni mlinzi wangu mkweli, una hofu ya Mungu. Nilimpa milioni 2. Akanishukuru sana. Sasa ninachosema nimesikia ni nini? Akarudi nyuma akaelezea tukio lake, akasema mimi nimepigwa bunduki, lakini nimeshangaa watu hivi vyombo vimeshindwa kunipa haki yangu ya kuchunguza. Sasa hapa kidogo naomba Watanzania wenzangu mnisikilize. Mimi sina chuki na Tundu Lissu. Tundu Lissu ni Mtanzania, mimi Mtanzania. Tundu Lissu amekuwa mbunge, mimi nimebaki kwa kiongozi wa kiroho tu. Nimebaki kwa mhubiri tu. Tundu Lissu akipata urais, mimi nitabaki kwa Mtanzania. Tundu Lissu sasa hivi ni raia wa kawaida, mimi ni Mtanzania. Tundu Lissu akipata ubunge, mimi ni Mtanzania tu. Wala akunibatilishi, wala Tundu Lissu hata akiwa rais, mimi hakunifanya nishindwe kwenda mbinguni au hakutonifanya, yani vyovyote atakavyokuwa, mimi nitabaki kuwa Mtanzania Muislamu. Sijui kama naeleweka. Sasa nilichokisikia hapa na nikasikia kwa yule dereva wake, mimi kama Mtanzania mwenye akili sasa ndio napata picha kwamba kwa haraka haraka waliomshambulia Tundu Lissu, huyu dereva wake kuna vitu anavijua, na ndio maana amekimbia, yuko Belgiji mpaka leo hataki kurudi. Hoja anasema kwamba walisema watakuja Nairobi kutuhoja. Uhojiwe Nairobi kivipi na wewe nchi yako ni Tanzania? Rudi Tanzania uje utoe ushirikiano. Nilimsikia Tundu Lissu siku ile anasema kama je dereva wangu naye angekufa, angekufa kungekuwa na mambo mengine. Lakini ni hivi, ukiangalia Tundu Lissu ameshambuliwa risasi mguu wake wa kulia. Ukiangalia risasi zilikuwa zinapiga, limetoboka sana upande wa kushoto. Dereva anakaa mkono wa kulia. Tundu Lissu ilipatwa apigwe mguu wa kushoto. Kwa nini zile risasi zimepiga sana mguu wa kulia? Ina maana mpigaji alikuwa chini ya gari anapiga. Inaonekana kama vile yule bwana alikuwa anashambuliwa na mtu ambaye yuko upande wa dereva, na dereva aliambiwa shuka, akashuka, zikawa zinapigwa risasi zile kitaalamu. Inawezekana ni hivyo. Lakini kama kweli yule mtu alikuwa mpigaji wa nje, kwa nini mguu wa kushoto usipigwe na marisasi ukaja ukapigwa mguu wa kulia? La kwanza. Natoa idea yangu na mimi utafiti wangu niliofanya. Jambo la pili, dereva Tundu Lissu akiwa anahojiwa anasema, alikuwa anahojiwa na BBC, anasema wakati ana drive alikuwa anaona gari inawafuatilia nyuma, inawafuatilia nyuma. Baadaye kila anapokata kona akawa anaona ile gari inawafuatilia nyuma. Walipofika lile eneo la makazi, anasema hawakushuka.
Na baadaye yeye anasema ndo alimwambia Tundu Lissu, hebu lala chini, vunja siti, lala. Haya maongezi yote ulimwambia kwa kuishi nini? Ulijuaje kama wale watu watapiga bunduki? Na wewe unasema sio askari, huna mafunzo ya kijeshi. Ulijuaje kama wale watu wana ubaya, wanaweza kumpiga bunduki, unampa self defense, bosi wako unamwambia lala? Kipi kilikujulisha hayo? Hamuoni kwamba kijana anahusika? Hamuoni kwamba dereva anajua kinachoendelea? Hoja ya kutoa zile kamera pale ni kweli zinaweza kuwa zilitolewa, kwani kijana anaweza kufanya organize wakatoa zile kamera? Kwa hiyo mimi binafsi kuna vitu tunavilaumu vyombo vyetu vya ulinzi, tunailaumu serikali, lakini mtu wa kwanza kufanyiwa uchunguzi angeanzia udereva wake. La kwanza. La pili, huyu bwana wakati wanakuja anasema alikuwa anaona watu wanafuatilia nyuma, alishindwaje kuipeleka ile gari polisi? Hata kama Tundu Lissu alikuwa na beef na polisi, lakini kwa hali ilikuwa imefikia hiyo, kama kweli anataka kuuawa, Tundu Lissu angeenda polisi, polisi sidhani kama wangemkataa. Hata kama wauaji polisi uamini, wasingeweza kukufukuza kuacha upigwe bunduki. Kwa nini dereva kupeleka gari polisi? Kama polisi, hata jambazi anapokimbizwa kibaka, ambaye kibaka na polisi hawana maelewano kabisa kabisa, lakini kibaka kwa kuokoa usalama wako akikimbizwa, unaona ni bora ya polisi kuliko mtito watu kuja kunimaliza. Anakimbilia polisi, anapata hifadhi, baadaye kesi nyingine inafuata. Wewe kwa nini kupeleka gari polisi? Angalieni haya mambo ndugu zangu wa Tanzania. Ukaiendesha kuipeleka tu unakotaka wewe au kwenye makazi yenu. La tatu, kwa nini ulishindwa hata kumshauri mbunge wako, dereva, bosi wako Bwana Tundu Lissu, naona kuna watu wanatufuatilia nyuma, hebu piga simu polisi kwa ajili ya self defense. Naona hali si nzuri, wewe ni mbunge, piga simu polisi mara moja tu, askari wanakuja. Kwa nini kufanya hata hivyo? Ili tuwalaumu polisi kama unavyosema huna imani na usalama wa taifa, huna imani na polisi. Kwa hiyo kibinafsi mimi ni maoni yangu haya, hauoni kwamba wewe dereva wa Tundu Lissu unajua? Kwa hiyo mimi binafsi, kama kweli dereva wa Tundu Lissu wewe ni mzalendo, rudi nchini ili uweze kuhojiwa. Swala la Kibamba nimemsikia tena analizungumza kakaangu Tundu Lissu Kibanda, yule mzee wetu wa Tanga. Mimi nafikiri ni jambo bado linafanywa uchunguzi. Linafanywa uchunguzi. Sasa bahati mbaya nyinyi wenyewe mnasema hamna imani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa kama hamna imani, ina maana mnawateza nguvu hao watu wanaochunguza. Na hata kama wakipata uchunguzi wakikwambia liko hivi, tayari umeshatanguliza kwamba huna imani. Hata wakikueleza unafikiri utakuwa na utalipokeaje? Na wakati imani huna na hawa watu. Mimi ningemshauri jamani, mwe mnapima ya kusema nyinyi ni chama kikubwa kama mnavyo. Sababu zilizonifanya kusema haya na kuwataka Watanzania wawe makini sana hata kwenye uchaguzi huu, na kuwataka Watanzania hawa watu wakae nao mbali, ni sababu hizi zifuatazo. Nitatoa mfano huu. Ni sawa na mtu anayeteka maji anaweka kwenye pakacha, anafikiri pakacha litajaa, haliwezi kujaa. Mfano huu ni kwa nini mnafanya kazi kubwa kuwachagua watu, baadaye wanarudi huku huku mlikosema kubaya, nyinyi mnabaki mmeduaa, wenzenu wanarudi huku huku. Nimetoa mfano, mlimchagua mbunge hapa Kinondoni karudi, mlimchagua ubunge Morogoro karudi, mlimchagua ubunge Ukonga karudi, mlimchagua ubunge Temeke karudi, mlimchagua mbunge mmoja Arusha huko karudi. Sasa hamuoni nyinyi wa Tanzania mnachezewa mchezo? Hawa watu sio nchi, hatujapata chama cha upinzani ambacho kiko serious. Hawa sio, hawatafuti maslahi ya taifa wala ya nchi, na ndio maana wako tayari kusema uongo wa aina yoyote Hawa wanatafuta utukufu wao, utukufu wao, utukufu wao. Nafikiri mmenielewa. Mimi kazi yangu ni kusema kila jambo lina wakati, na nasema kwa sababu ni wakati wake. Huwezi ukapeleka mada ya harusi kwenye msiba. Na kuelezeni kabisa Watanzania, muwe makini sana. Uchaguzi wa mtaa, mkifanya mchezo mtakuja kuniambia kuna watu mtauzwa. Mtauzwa. Sina chuki na Chadema, lakini kuna mchezo unafanywa ndani ya Chadema, propaganda mbaya sana. Swala hili bwana Tundu Lissu nasema la kuteka watu, ili jambo mimi ni wasiwasi na nyinyi wenyewe, hata kupigwa kwako risasi na mashaka na Chadema wao wenyewe. Haiwezekani dereva akimbie nchini na alikuwa dereva wako, angerudi akuendeshe tena ili ahojiwe. Na vipi Tundu Lissu umekaa kwa dereva, risasi zikupige wewe mguu wa kulia zisimpige dereva wako? Huoni kwamba kuna mchezo ulichezwa hapo kutaka kuua wewe? Na wauaji ni hawa watu wako, na dereva wako inaonekana mchezo anaujua. Kwa nini risasi zisipige mguu wa kushoto zije zivunje mguu wa kulia? Ina maana risasi zile risasi zilikuwa zinazunguka, zile bullet zinazunguka zinakuja mpaka huko zinamkosa huu, zinakuja zinagonga unga, zinapigwa huku tena zinazunguka huku kuja unga. Huoni hivyo? Huoni kwamba mpigaji alikuwa ni huyu huyu huku, ila kwa sababu wewe ulizimia huwezi ukajua kitu. Mpigaji inaonekana alikuwa ni huyu kijana wako. Mchezo wote kauandaa na ujua, mtasimama hivi, mtapiga hivi, mimi nitakuwa hivi, zitatokea hapa, zitaingilia hapa. Yaani huu ndio, sisemi kupigwa risasi. Na kama mtu, mimi nasema kwa kukuhurumia wewe kaka yangu, na kama mtu akuhurumii kwa haya, basi atakuwa mtu wa ajabu. Kwa sababu hata ungekuwa ni shetani, lazima tungesikitika kwamba shetani kapigwa bunduki. Hii wewe ni binadamu Tundu Lissu. Hukuwa na haki ya kuhukumiwa kupigwa risasi. Lakini nakueleza ukweli, kama kweli Tundu Lissu uko vizuri, nilikusikia siku ile unalaumu mpaka Tigo walikuwa sawa, hao watu wana mtandao. Mimi naamini kama serikali kweli ilihusika, wallahi na hapa Tundu Lissu na kwa pendo wa Tanzania, wala isingetumia nguvu ya kukupiga bunduki. Serikali ina vyanzo vingi, ingefanya hata silencer kill basi. Na serikali ikimtaka mtu haimkosi. Serikali haiwezi ikakuwa hadharani namna hiyo. Mimi nakataa. Nchi yetu si nchi ya kivita. Wangetumia silencer kill basi. Huyu mzee mnayesema amechukuliwa na vyombo vya ulinzi na usalama, mzee Kibanda ambaye unamuelezea kupitia BBC. Kwanza mzee alikuwa na umaarufu gani? Nani alikuwa anamjua ndani ya chama? Huyu mzee kaja kajulikana baada ya kupigwa bunduki, na hata ukiwaambia watu hawamjui. Yaani hao watu nje ya Chadema, hata baadhi ya wafuasi wa Chadema hawamjui, labda wale viongozi mnakaa kwenye mikutano mikuu ndio wanamjua, mlikuwa mkikaa naye. Sasa serikali kahangaika na mtu wa namna hiyo, wa nini mpaka impige mabunduki? Wa nini mpaka imuue? Wa nini? Serikali inahangaika, haikuwaua kina Lipumba ambao ni maprofesa alikuwa yakisema yana uwezo kushawishi mtu mpaka unashangaa. Serikali haikuwaua kina Maalim Seif ambao walikuwa na ushawishi. Serikali haikuwaua watu kama kina Willibrod Slaa wa kupiga bunduki ambao walikuwa na ushawishi wa watu wakisema mpaka mtu anajisikia kweli. Haikuwaua kina Mzee Lowassa ambao walikuwa na ushawishi, ije mpige huyu Mzee Kibanda. Mtu alikuwa amejistafia miaka huko jeshini, sijui kapigana vita ya Uganda, kachoka mzee mwenyewe, maskini Mungu anahangaika na siasa zake. Serikali je mchukue huyo? Iache kuchukua watu ambao wana athari katika nchi. Hebu pimeni haya mambo wa Tanzania. Pimeni. Nimemsikia leo kangu Tundu Lissu anayezungumza haya. Ndio maana mimi nimeamua kuweka madai leo. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania mwenye akili ninaendelea kufanya utafiti. Wanayosema hawa watu yana ukweli au ni propaganda? Ile ni propaganda nyeusi.
Hizi ni propaganda nyeusi. Lakini hebu mimi niwaulize Watanzania, hivi baina ya serikali ya CCM na Mungu nani zaidi? Mungu zaidi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuzuia kufanya juhudi gani za kutafuta maisha? Imekukwamisha wapi namna kutafuta maisha? Ili sisi viongozi wa dini sasa tuiyataka, tuieleze. Sababu watu wanasema oh, wewe chawa, sijui. Hebu tuelezeni imetukwamisha wapi? Elimu sasa hivi mtoto ukimwona hataki kusoma hataki yeye mwenyewe. Mtu anasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6, kidato cha sita, bure. Mzazi utalipia uniform za mwanao na madaftari basi. Haya utasema imehujumu, sababu hakuna kitu kikubwa kwa mwanadamu kama mtu kumlisha elimu. Mtoto akipata elimu anaweza kufanya lolote na kaenda kokote kutafuta maisha. Hakuna serikali duniani inaweza kwenda kuletea pesa. Maisha haya ni wewe mwenyewe utakavyohangaika kuyatafuta. Serikali imetoa fursa. Haki ya Mungu, nilikuwa naongea na jamaa yangu mmoja huko kijijini, tena huko kusini, nasema serikali mwaka huu tutaichagua. Anasema mwaka huu tutamchagua mama na serikali za mitaa. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia bwana Mwaipopo, hatujawahi kuuza korosho na kupata pesa nyingi kama pesa tuliouza mwaka huu. Soko letu la korosho liko vizuri kabisa, hatujawahi. Tumbaku, mimi nimezungumza na wajomba zangu Tabora huko, mimi mamangu ni Mnyamwezi wa Tabora, ananiambia tumbaku bwana Mwaipopo, watu wamepiga hela ya tumbaku na watu mwaka huu wamelima tumbaku, watu wanakopeshwa mapembejeo, chakula nasema kingi, tunauza tunakotaka. Sasa hizo ndio fursa za nchi wa Tanzania. Msifikiri fursa ya nchi ni serikali kuleta pesa eti kila mmoja ajaliwe serikalini. Hakuna duniani hilo, hata Marekani halipo. Sasa mnapotueleza serikali mbaya, tuelezeni kwa hoja, kwa hoja za msingi kwamba serikali hii ni mbaya, haishauriki. Lakini serikali inafanya kazi. Nyinyi wakazi mlioko Dar es Salaam, piteni kwa mitaani muone barabara gani ambayo iko salama sasa hivi. Barabara zote zinafukuliwa, zote zinachimbuliwa, mwendo kasi inazunguka Dar es Salaam nzima. Na kwa pia kama Mungu atatupa uhai na afya, wallahi na hapa, baada ya miaka 10 Dar es Salaam, baada ya miaka 10 Dar es Salaam tutakuwa na maisha mazuri kama ya Ulaya. Na inshallah baada ya miaka 10 mtakuja, tuombe uhai tu, tutakuwa mbali sana, mbali sana, mbali mno. Mpaka leo nakuelezeni tena, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo hawatukamati. Kusini mwa Afrika labda South Africa tu basi. Namibia itukamati, ni jangwa tu lile, wako tabani. Botswana vile vile, labda wao wale ni wachache sana, lakini kwa mji ulivyojengeka watu kamati. Zimbabwe ndio wako jehanamu, Mozambiki ndio motoni, South Africa wako motoni. Watatuzidi kwa majengo na mabarabara tu, lakini kiukweli, kistaili ya life ya maisha ya mtu wa chini na wa juu hawatukamati, hawatushiki. Sasa mnapotuambia serikali mbaya, tuambieni ukweli wa dhati, tumwogope Mungu. Lengo sio lazima wewe uwe kiongozi au mimi niwe kiongozi. Hata kwa kiongozi yule akiwa kiongozi yule, madam anafanya uadilifu na haki, tunayo sababu ya msingi ya kumpongeza. Haya ndio nimeona leo niyaseme. Watanzania lazima tuyagundue haya. Sio lazima awe Chadema au CUF kiongozi, awe CCM kiongozi. Yoyote anayefanya ukweli na akafanya maendeleo lazima tumpe sifa, lazima tumpe sifa. Kuna halmashauri walikamata wapinzani, hamna kilichofanywa zaidi, libaki ni siasa tu na migogoro. Zaidi ya siasa, Kigoma halmashauri watu walichukua wapinzani, Arusha walichukua, miji mingi wamechukua. Sasa walifanya kama Arusha mpaka watalii walikimbia.
Mji ulibaki giza, kulikuwa hakuna kitu, kila siku ni maandamano. Sasa watu wanataka maisha jamani, tunahitaji watoto wetu wasome. Arusha ikawa mji unanuka mabomu ya machozi kila siku, tia gesi. Sasa tunahitaji watu wapate maisha. Dar es Salaam hapa watu walichukua halmashauri, hakuna kitu. Msifikiri kuongoza na maneno ni sawa. Hata kwenye taasisi zetu za dini wanawaambia, msifikiri uongozi ni kuwa na ndevu na kilemba na kusema maneno makali misikitini. Hata uongozi unataka maarifa, busara, hekima. Kilemba ni suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndevu ni suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mavazi. Lakini tunahitaji suna ya utawala, ya administration, uongozi, namna watu wako utakavyowahudumia na kuwatumikia. Hapa ni pazito, ni pazito mno mno. Mimi niwashukuru kwa kuniazima muda wenu. Mwenyezi Mungu tunaomba tujalie amani, kutupa viongozi bora ndani ya nchi yetu kupitia serikali za mitaa, na wenye utashi kutoka ndani ya moyo na wenye uwezo wa kutuongoza, sio watu wenye chuki na husda. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo. Endelea kutufuatilia, utapata mambo mengi. Wewe nisikilize tu, mabaya niachie, mazuri chukua. Wewe usifikiri mimi nitaongea yote mabaya au yote mazuri ya kukufurahisha. Mimi ni binadamu, sio malaika. Ukisema haya mabaya ndio udhaifu wangu kama binadamu. Ukisema haya mazuri ndio udhaifu wangu, ndio heri yangu kama binadamu. Siwezi kwenda straight kama malaika. Mimi binadamu, nina hisia, nina matamanio na kila kitu. Niwashukuru. Mungu ibariki Tanzania, mbariki rais wetu, viongozi wetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, vipe hekima, busara na uadilifu. Uviangalie vinafanya kazi usiku na mchana, Mola wangu, kwa ajili ya kutulinda nchi yetu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.